Reality show ya Netflix Young, Famous and African Season 2 almanusra ivunje ndoa ya Zari the Boss Lady, na ndio maana ameposti tena posti ile ambayo ilikuwa imefutwa. Mwanzoni tulidhani amefuta mwenyewe, lakini inavyoonekana ni kwamba iliripotiwa na watu ambao hawakuwa wanaipenda iwepo, kwa hiyo ameiposti tena. Na awamu hii ameweka hii hapa video ambayo alikuwa ameweka awali kwenye Insta story, ambayo ameandika "Heading to my man's house to explain what was all that about, #YFA." Kwa hiyo ina maana kwamba hawaishi pamoja baada ya kufunga ndoa hivi karibuni. Ndoa yao haijamaliza hata miezi miwili, lakini inaonekana kile ambacho kimezungumzwa kwenye Young, Famous and African, hasasa na Diamond Platnumz, kimeishake ndoa hiyo. Na katika post hii akaandika tu kwanza, "My post was deleted but bruh ain't settling for less." Halafu akaendelea kuandika vile vile madongo kwa Diamond Platnumz, ameandika almost the same thing. Halafu huku mwisho akaja kusema, "You can report my post, it is what it is, I'm telling my truth and nothing but the truth." Kwa hiyo anasema kwamba mnaweza mkaripoti na posti yangu, lakini ndivyo ilivyo, yani nasema ukweli wangu, ukweli na hakuna kitu kingine. Kwa nini nimesema kwamba ndoa yake ipo matatani, iko kwenye mawe? Ni kwa sababu hii show imemfanya mumewe Shakib Lutaaya awe na wasiwasi, awe insecure. Pengine anahisi kwamba kile kilichozungumza na Diamond ina make sense, kwamba anajiuliza kweli kwamba unataka kuzaa na ex wako, na wakati mimi nimekuoa sasa hivi tuko pamoja na unaniambia unanipenda, something like that. Kupitia Insta story hicho ndicho amekisema. Na hisi atakuwa ameandika haraka haraka, ama alikuwa katika unajua ule wasiwasi, kwa sababu hii kitu kumbe it's very serious kwenye ndoa yake. So ameandika "To my husband", ameweka picha wakiwa pamoja siku ile walivyofunga ndoa nadhani. "To my husband, I chose you over everyone. Own it and be proud of it." Akimaanisha be proud of it. "Don't let insecurities ruin what we what have." Akimaanisha pengine what we want to have. "With love, Mrs. Lutaaya." Kwa hiyo anamwambia kwamba kwa mume wangu nilikuchagua wewe dhidi ya mtu mwingine yoyote. Imiliki hiyo, kuwa nayo hiyo, najivunie. Usiache wasiwasi au kutokujiamini uharibu kile tunachotaka kuwa nacho. Kwa upendo mwingi, Mrs. Lutaaya. So amemhakikishia mumewe kwamba aache kuwa na wasiwasi, asiwe na wasiwasi kwa sababu pengine yaliyosemwa ni show tu, na ndo hivyo kaamua kumlipua Diamond Platnumz, pengine kumthibitishia mumewe kwamba ona nilichomwambia huyu ni kweli, kwamba hicho ambacho amekisema si cha kweli, wala sina mpango wa kuzaa naye, anasema tu yeye. Kwa hiyo nadhani situation ilipo sasa hivi ni kwamba Shakib ana wasiwasi kwamba Diamond asije kawa akaja akanichukulia tena mke wangu, kwa sababu Diamond ni superstar, ana pesa na amezaa watoto wawili na Zari. Kwa hiyo lazima Shakib ajishtukie, yani awe na wasiwasi. Na tena amemsikia Mondi akisema huyo ex anataka wazae. Ndio maana Zari ameishikilia sana hii na ameandika pasipokuwa na uoga, hata kama itamkera Diamond, sababu yeye anataka kutetea ndoa yake, kwa sababu huku ina maana kwamba pamewaka. Shakib amekuwa insecure, haamini tena kama kweli anapendwa. Zari yuko ametoka out pamoja na familia, nimemwona mdogo wake yule ambaye huwa anakuwa naye na marafiki wengine, lakini Shakib hayupo hapa, sijamuona, labda kama yuko naye hajataka kupigwa picha, lakini she's having fun, yuko sehemu, yuko club na ana enjoy muziki. Alafu akampiga dongo tena Diamond hapa jingine, anasema "Having a baby by me, ha ha ha, niggas be wanting to secure their kids' future, #YFA." Anashangaa kwamba eti unataka kuwa na mtoto kwangu mimi, yani amzalie. Hawa jamaa wanataka kujipatia maisha kupitia watoto ambao watazaa na Zari, au sio? F, I'm woman, I should be having babies by you to secure. Why the opposite? SMH. Kwa hiyo amekanusha tena kwa mara nyingine kwamba haitatokea kamwe kuzaa na Diamond Platnumz, lakini kama ambavyo unaona she's having a good time pamoja na ndugu jamaa na marafiki.
Kwa hiyo discussion bado ni kubwa. Tukirejea kwenye maoni ya watu sasa, huku wanasemaje? Hapa mwanzoni nilitaka nisome comments za watu, lakini ndio hivyo, ile post ya mwanzo ikawa imefutwa. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ni naweza kusoma kile ambacho watu wamekiandika. Zari no send una fathers. You all should keep ranting. Diamond, you are not a good person. Anamwambia Diamond sio mtu mzuri. Bro, stop sucking mama's breast and wise up. Acha kunyonya maziwa ya mama na kuwa na busara, kwamba ni mtu ambaye ni mtoto wa mama. Too childish and spoiled for my liking. You lied and make your new catch talk down on Zari. Why? So anaongea kuhusiana na kwa nini unamruhusu huyo Fantana muongelee vibaya Zari. Same way you be on Jumoloke page. Juma Lokole, okay, amjui vizuri. You see all the nonsense he posts, you won't call him to order. Kwamba Juma Lokole amekuwa akiongea ujinga lakini haumuonyi. Not for once you have stood up for her while she was with you or stood up for your children. Kwamba wakati wote ambapo alikuwa na Zari hakuwahi kumtetea Zari. Terrible human is who you are, bro. Grow the F up and stop behaving like a sis. Kwa hiyo anamwambia kwamba ni binadamu wa ajabu sana na ache akue. You did same shit when you cheated on her. You loves it when you see them fighting each other. It's massage your bruised ego. Kwamba ulifanya vile vile ulipomsaliti na unapenda wanavyokuwa wanapigana. Inafanyia massage dharau yako. You are a dumb boy, very local, no self-respect, kissing and want to eat any lady you see in ghetto and dirty habit. Wanamwambia ni mchafu, ni mtu ambaye hajatulia. Do your shit, keep Zari away from it. How do you gossip your baby mama to someone you just met because of the PUS Y? Kwani yani kwamba inakuwaje unaanza kumteta mama watoto wako kwa mtu ambaye umekutana naye tu kwa sababu ya mambo yale. That is the real you in that show. Yani kwenye hiyo show huyo ndo wewe. Grow the F up and move the hell on. Okay, alafu anamwambia Zari, Zari, I know you want the children to see the co-parent in a good light. You married now, respect your husband. Anamwambia najua kwamba unataka watoto wako waone mkiwa nyinyi mnawalea kwa kushirikiana, lakini umeolewa kwa sasa, mheshimu mumeo. Boundaries should be set. Diamond is a narcissist and the scorned ex, he won't go down without a fight. Kwamba ndio hivyo, Diamond ni mtu wa hivyo, hiyo personality ya narcissism, na kwamba ni ex ambaye mwenye uchungu ambaye hawezi kukubali kuanguka pasipo kupigana. I pictured all he did in that series to real life, kwamba alichokifanya kwenye hiyo series kipiga picha kama maisha ya ukweli. Exactly how she sold you out to those ladies he's sleeping with. Be careful, don't tell him anything about you or business or anything. Wanawambia awe makini sana na Diamond. His mouth is too loose with his 80 kg lips, always talking like a parrot. Namwambia kwamba mdomo wake huo mwenyewe mkubwa ambao una lips zake ni kilo 80, kila muda anaongea kama vile kasuku. Diamond, shame on you. Nigeria huyu unaona kaongea kwa uchungu kweli kweli. Mwingine anasema Diamond really embarrassed himself. Let's not even mention Big Head. She made a fool of herself as well. They both deserve each other. Akimaanisha yule Diamond amejaibisha pamoja na Fantana kwenye hiyo series. Right about time you speak, you tolerated too much. Kwamba ni muda wa kuongea, umevumilia sana. Mondi ataua mtu kwa pressure. It seems like you're still loving him, but you can't say leave our man guy in peace. Mwache, anasema. Huyu anamchallenge Zari, anasema and now you all mentioning Fantana's name when she really not the problem. Your baby daddy couldn't keep this surrogacy topic to himself because he felt it doesn't make sense. Throughout the show, you were telling everyone about Diamond and Fantana, and even if it was a joke, it was too loud. You clearly ain't a saint. Imagine telling the other lady, Annie, Idibia's home is breaking because the husband had a baby out of wedlock. Even at the expense of the person you have in the convo refuting such claim you were so confident is true. Diamond Fantana part was purely a show and nothing serious. I beg, let Fantana rest. You such a bully. So huyu hapa anamwambia kwamba unamuingiza Fantana katika mambo ambayo hayamhusu. Wewe mwenyewe sio malaika wewe. Na kuongea kuhusiana na kuiongelea ndoa ya Tuface Idibia kwamba amezaa nje ya ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anamwambia kwamba party ya Diamond na Fantana ilikuwa ni kwa ajili ya show, hakuna userious wowote. Achana Na Fantana mwache. Huyu hapa na mchana anamwambia, yo sign up for reality TV. Now you're coming up with unnecessary essays to explain next. Kwamba umekubali kuingia kwenye reality show, leo hii unakuja unatuandikia miese hapa. Huyu hapa ni Wagana anamtetea Fantana, anasema proud Ghanaian. Fantana, you turned the nightmare for the real Tanzania boss lady. You are a real gem, Kaputana. We are rooting for you. Do not forget what Diamond said to you, or he said you are a good kisser. Let's see how 30 will look on you, girl, my girl. Made in Ghana. Gods, I'm with you, my love. Goods, I'm with you, my love. In everything she doesn't know whether you are he or she. Please do not take that as an insult. Take it as a compliment because you are a big star coming and your gender is even confusing them. They don't see it coming. Huyu anamsifia tu kwamba wewe ndo boss lady kweli kweli. Sasa umekuwa ndo Tanzania boss lady. Anasema kwamba usisahau kwamba Diamond amekuambia wewe ni mtu unayebusu vizuri. Kile ambacho Zari amekuambia kwamba hujulikani kama ni mwanaume au mwanamke, usichukulie kama tusi, chukulia kama sifa. Na kwa sababu hiyo umekuwa star mkubwa, yani mpaka jinsia yako inawachanganya, hawajui kinachokuja. Well, ndo hivyo. Mtazamo wako ni upi? Hayo ilikuwa ni maoni ya watu ambao wameeleza katika posti hii aliyoweka Zari the Boss Lady.